Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga aweza kuongeza kufunguliwa kwa IEBC servers katika orodha ya mazungumzo na makubaliano na William Ruto. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukujuza taarifa nzima. Wakenya sasa wanasubiri kwa subira kutazama matokeo ya mazungumzo ya makubaliano yajayo kati ya Raila na Ruto kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kisiasa kati ya vyama hivyo viwili. Watu wengi wanataka kushuhudia hili. Kila mtu atakuwa anasubiri kwa hamu matokeo ya mazungumzo yajayo, na tayari Kenya Kwanza sasa hivi wameweza kutangaza viongozi wao wakiongozwa naye Kimani Ichung'wah ambao wataweza kuongoza maongezi hayo ya makubaliano katika muungano huo wa Kenya Kwanza. Huku hayo yakijiri, imedhihirika kuwa Raila hajawahi kutambua kuwa Ruto alishinda uchaguzi uliopita badala ya kuendelea. Mpaka sasa anadai ya kuwa anataka IEBC servers ziweze kuchunguzwa kwa undani na ziweze kufunguliwa. Kutokana na hali hiyo, imebainika kuwa Raila Odinga hangeweza kutenga mada ya uchaguzi katika mazungumzo yao walioweza kuyapanga na muungano huo wa Kenya Kwanza ukiongozwa naye Daktari William Ruto. Azimio amebainisha sasa mada tano za kujadiliwa katika mazungumzo ya pande mbili, ikiwa ni pamoja na gharama ya juu ya maisha, ukaguzi wa uchaguzi wa mwaka wa 2022 na servers, ushirikishwaji katika masuala ya kitaifa na uundaji upya wa IEBC usioegemea upande wowote. Hata hivyo, nikiweza kurejelea taarifa iliyochapishwa na kenyans.co.ke kutoka Azimio, ilinukuu na kusema Azimio list high cost of living, audit of 2022 elections, inclusivity in national affairs and bipartisan reconstitution of IEBC among five issues to be discussed in the bipartisan talks. Hata hivyo, Raila Odinga sasa hivi ameweza kuongeza mada hiyo ya kura za Agosti 9 mwaka wa 2022 katika orodha ya mada zitakazozungumziwa katika mazungumzo ya makubaliano ya pande mbili kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Na hisi mtazamaji, utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kusubscribe chini ya video hii ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa utendeti.